Ambapo hali ya kutegemea zaidi wizara ya fedha imetambuliwa kuwa sababu kuu ya kaunti kushinda kutimiza malengo yao ya ukusanyaji wa mapato. Ripoti iliyotolewa na tume ya ugavi wa mapato imesema kuwa kaunti nyingi hukusanya chini ya kiwango cha asilimia 40 ya kiwango cha mapato ambacho zinaweza kukusanya kwa mwaka. Ripoti hiyo inasema kuwa kutokana na hali ya wizara ya fedha kuchelewa kutoa pesa, kaunti hukosa viini mbadala vya pesa na hivyo kusababisha kucheleweshwa kwa utoaji huduma.
Tume ya ugavi wa mapato imesema kuwa hali ya kukosa kutimiza malengo ya ukusanyaji mapato inatatiza utoaji huduma katika kaunti. Kwenye ripoti, tume hiyo imesema kuwa ingawa serikali za kaunti zimepiga hatua kubwa za kifedha katika muda wa miaka 6 iliyopita, ipo haja ya kuchukua hatua za kuhakikisha malengo ya ukusanyaji mapato yanatimizwa.
We are launching these two reports in the backdrop of a contracting fiscal envelope compounded by spending pressure to contain the pandemic, stimulate the economy, and at the same time, start a program of much needed fiscal consolidation.
Katika kipindi cha matumizi ya pesa za serikali cha mwaka 2018-2019, kaunti ya Nairobi ilishindwa kutimiza lengo lake kwa shilingi bilioni 5.4. Kaunti ya Mombasa ilishindwa kutimiza lengo lake kwa shilingi bilioni 1. Katika kipindi sawia na hicho, kaunti ya Wajir ilikuwa na upungufu wa shilingi milioni 140. Kaunti nyingine zilizokuwa na mapungufu ni pamoja na Homa Bay, Garissa, Embu na Kilifi.
This underperformance has implications in execution of county government's budgets and in many cases leads to accumulation of pending bills.
And a very, very serious thing that I would like counties to take note. And I want to give an example of Nairobi County. The property rate that you are using now to raise revenue. We are using legislation that was enacted in 1982.
Counties can easily raise enough OSR if they focus on those revenue streams that give them at least more than 80%. So here what we are seeing is that a city like, for example, Nairobi, the speaker pointed out the valuation rolls. If they were to update and stop using the one that was last updated in 1982, then they can actually finance their own budget.
Hata hivyo, kaunti kama vile Machakos, Narok na Lamu zilipita malengo yake ya mwaka 2018. Tume hiyo inasema kuwa ili kutimiza majukumu yao ya kifedha, kaunti hutegemea zaidi wizara ya fedha.
Counties are crying because they have not received their equitable share from the National Treasury. Does this have to be the case? Just think of it. If we increased our own source revenues, we would have a buffer zone to take us to the next release of the equitable share.
Ili kuimarisha juhudi za ukusanyaji ushuru, tume hiyo inapendekeza miongoni mwa hatua nyinginezo kwamba kaunti zibaini viini vya mapato na kuandaa hifadhi za takwimu za walipaji ushuru ili kuwajumuisha wengine. Tume hiyo pia inapendekeza kwamba kaunti zinazotekeleza kilimo kuimarisha thamani ya bidhaa zao ili kuwavutia wawekezaji na kujipatia mapato zaidi kupitia leseni za kibiashara. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.